Na sasa tunaenda kuangalia swali la tatu. Kuna kijana ambaye aliuliza swali lake, aliliandika how to stop love affairs. Tunakumbuka hili swali lilikuja baada ya kufanya somo la usafi wa akili, mwili na moyo kwenye semina yetu mojawapo ya mwaka jana. Kwa hiyo kijana baada ya kusikia lile somo akajikuta amejua kwamba kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi kwa wakati huo wa umri wake si sahihi, lakini akawa sasa ndo anauliza anasitishaje hayo mahusiano. Naomba nikukaribishe mchungaji, karibu kwa ajili ya ushauri.
Okay, asante sana. Nampongeza huyu kijana ambaye ameuliza swali muhimu sana. Ni miongoni mwa vijana wachache ambao wanaweza kuelezea hisia zao, kwa sababu vijana wengi wakianza mahusiano hawapendi kusema na wala watafuti njia sahihi ya kusitisha mahusiano walionayo. Labda wanaogopa kwamba wakizungumza wataadhibiwa. Kwa nini? Kwa sababu umri huu jamii inajua kwamba si umri wa kuwa na mahusiano ya kimapenzi, na yeye ameona tayari labda ameshaingia au sio yeye, labda ni rafiki, lakini akatamani kujua sasa afanyeje ili aweze kusitisha hayo mahusiano ya kimapenzi ambayo tayari ameshakuwa na mwenzake. Labda tu niendelee kumkumbusha kijana huyu kwamba na mimi pia na board the line kwamba kweli umri huu si umri wa kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Kwa nini? Kwa sababu huu ni umri wa kukimbizana ndoto, ni umri wa kukimbizana na ndoto. Na ndio maana ukiwachukua watoto wa form 1 sasa hivi utaanza kuwauliza, wewe unataka kuwa nani? Wana ndoto zao. Sasa hakuna anayesema nataka kuoa. Ukisikia kijana wa form 1 akwambia nataka kuoa by that time, ujue kwamba ana shida sana huyo, ana shida, inabidi asaidiwe. Kwa hiyo hautasikia mtu akwambia nataka kuoa, nataka kujenga nyumba, nataka niwe na wake wawili. No, hautasikia. Lakini utasikia anasema nataka kuwa daktari, nataka kuwa engineer, nataka kuwa mwalimu. Ni kwa nini? Ana ndoto, na zile ndoto zinakamilishwa taratibu taratibu anavyoenda kukua na kuongezeka na kuongezeka. Kwa hiyo si umri kabisa wa mapenzi. Si umri wa kuwa na girlfriend au boyfriend kwa maana ya sexual friend, kwa maana ya kuwa na rafiki wa kimapenzi ya ngono. Si umri kabisa. Umri huo upo. Kwa hiyo nampongeza huyo kijana mwalimu, nampongeza sana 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 sana. Lakini ningependa labda kuzungumza vitu vichache tu ambavyo yule ambaye tayari ameshaingia kwa sababu ya labda makundi, ameshaingia kwa sababu ya mazingira kama tulivyozungumza kwenye maswali ya mwanzo. Na hapa ni kushauri unayesikiza swali hili, kama hujafuatilia yale maswali ya mwanzo, ufuatilie maswali ya mwanzo ambayo tumeanza nayo ili aweze kukupa hatima nzuri ya kumsaidia kijana wako. Jambo la kwanza, wewe ambaye umeshaingia kwenye hizo habari, unahitaji kufanya toba kwa Mungu wako. Kwa sababu pale mwanzoni wakati tunazungumza, tumezungumza habari ya kumjua Mungu. Sasa umeshamkosea Mungu. Na kwa kuwa umeshamkosea Mungu, toba, ungamo ni la muhimu sana. Kufanya ungamo, kusafisha njia yako kwa kufanya ungamo. Na hapa ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi ya 119 ule mstari wa 9 inasema hivi: jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii na kulifuata neno lako Mungu. Kwa kutii na kulifuata neno lako. Kwa hiyo ili uweze kusitisha, kupata ujasiri wa kusitisha, nao ni ujasiri, unajua. Kusitisha nao ni ujasiri. Upate ujasiri huo lazima kwanza umrudie Mungu. Nenda kanisani kwako, nenda kwa mchungaji zungumza naye, nenda kwa padre zungumza naye, kwa kuhani yeyote ambaye anakuhudumia, mwambie nimekuja kufanya toba, au fanya toba yako binafsi kwa Mungu, na Mungu atakurehemu, na akikurehemu atakupa ujasiri na mzuri na bora ambayo utaweza kuzifuata, pamoja na huo utakaopewa na Mungu. Lakini jambo la pili, baada ya kutoka madhabahuni kutubu, fanya maamuzi, decision making. Unaweza ukajiambia moyoni mwangu kwamba nimemwacha mtu fulani, lakini umemwacha, that decision is very good, but the decision have to be known. Kwa hiyo fanya maamuzi ya ndani kwamba tayari nimemwacha. Kwa hiyo chatting, calling the night, kila vitu ambavyo mlikuwa mnafanya ambavyo vinakufanya kuonesha kwamba bado mko naye, mtaweza kuvisitisha. Kwa hiyo fanya maamuzi. Fanya maamuzi ya kufanyaje? Ya kumjulisha. Maamuzi ya ndani, lakini pia maamuzi ya kumjulisha yule ambaye umekuwa naye kwenye mahusiano ili uweze kuwa huru. Sasa wengi ambao wanakuwa kwenye mahusiano wanaweza kujiambia wenyewe, mimi tangu leo na rafiki yangu X sitaendelea naye. Lakini je, umemjulisha? Mpigie simu, mtafute for the appointment, zungumza, mwambie nafikiri tangu leo nimeijua kweli ya Mungu na nafikiri tuachane kwa furaha kabisa na tuendelee kutimiza ndoto ambazo tuko nazo. Kwa hiyo kijana yeyote ambaye yuko katika mahusiano na anatafuta njia ya kuachana na hiyo, ni lazima atafute, afanye maamuzi. Na hapa ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ile ya 8 mstari wa 36 anasema, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo atakaposema kumwambia ukweli yule mwenzake, atakuwa huru kabisa moyoni mwake. Hatakuwa na guilty, hatakuwa na hukumu, hatojihukumu. Kwa nini? Kwa sababu amemwambia in a good way. Lakini sio hukumu tu, lakini hatatengeneza conflict na yule mtu, kwa sababu lazima tuwe na mahusiano bora na watu waliotuzunguka. Kwa hiyo lazima ujiambie mwenyewe kwamba namwacha, lakini umtafute, mwambie nafikiri kwa good way, in a good tone, kwamba nafikiri nimemjua Bwana na natamani tuweze kusonga mbele kama marafiki wa kawaida. Lakini jambo la tatu, ili usiweze kurudi nyuma kwenye hayo mahusiano, hakikisha unafuta kila kumbukumbu, kila kumbukumbu ambazo zinaweza kukusababisha kurudi tena kwenye mahusiano au kujilaumu. Kumbukumbu hizo ni kama picha, labda mmekuwa mnatoka out mnapiga picha. Kwa hiyo jitahidi, go in your phone, delete everything, ili uweze kuondoa ile kumbukumbu ya kukurejesha tena kwenye hayo mahusiano. Kwa hiyo futa zile picha. Lakini kama ni message, delete hizo message. Kama ni zawadi pia, kuna ile guilt ya consciousness ya mtu ndani, anapoona zawadi anamhurumia, kwa hiyo anampa mapenzi kwa huruma. Umeelewa mheshimiwa? Anampa kwa huruma, unaona? Kwa hiyo kama ni hizo zawadi ambazo anasema jamani aliniletea hii picha, jamani aliniletea hili ua, delete it out, ili uanze kutengeneza njia ambayo itakupelekea kufikia kwenye makusudi yako. Na ukisoma katika Waefeso sura ile ya 5:26, Biblia inasema kwamba alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno lake. Inaanza ili makusudi, inasema hivi, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Huyu ni Yesu anazungumza kwa habari ya kanisa lake kwamba ili kusudi anapolinunua likawa la kwake, analisafisha na kwa neno na kwa maji, ili pate kuwa kitu huru na kitu bora. Kwa hiyo na wewe ili uweze kuwa mtu huru na mtu bora unayejisimamia bila kuwa kwenye mahusiano haya ambayo Mungu anachukia, umeshafanya toba, umesha delete everything, ni lazima uhakikishe kwamba una delete kila kitu ili uweze kujisafisha, usiwe na guilt na kitu chochote cha mtu ambaye amekuletea. Lakini jambo la tatu ambalo nafikiri la nne sasa, samahani, jambo la nne, panga ratiba. Umeshastopisha mahusiano, kuna muda ulikuwa unatumia thinking capacity, kuna percent za thinking capacity ambazo zilikuwa zinamwaza huyo baby. Itakuwaje baby? Ananitafuta hajanipigia simu. Mnaingia kwenye mgogoro na marumbano. That time was going. Wakati tunategemea uweze kufikia malengo yako na ndoto zako. Kwa hiyo panga ratiba ambayo itaziba nafasi ya muda uliokuwa unapotea ukiwa kwenye yale mahusiano. Na hiyo ratiba itakusaidia labda kama ni kufanya mazoezi, ongeza muda wa kufanya mazoezi, kupunguza ile akili ku think back vile vitu ambavyo ulikuwa unafanya. Lakini pia soma kwa bidii, ongeza muda wa kusoma, nafanya vitu ambavyo viko productive kwako, vitakusaidia. Kwa hiyo mawazo haya ambayo nimeyatoa yanaweza kukusaidia kijana kwa ajili ya kuachana na hizo love affairs, kwa ajili ya kusitisha mahusiano yako na ukawa huru. Sikufundishi kusitisha mahusiano alafu ukaingia kwenye mgogoro, na kufundisha kusitisha mahusiano ukafikisha malengo yako, lakini ukaongeza bidii yako na ukaendelea kufanya mahusiano yako na watu waliokuzunguka in a peace way, ili uweze kuwa na furaha na usalama katika eneo ulilopo. Mwalimu, nakushukuru sana mpendwa.
Amen mchungaji, asante sana. Naamini kijana aliyeuliza swali na kijana pia ambaye amejikuta yuko kwenye mahusiano na baada ya kuijua kweli ya Mungu ametambua kwamba kitu anachokifanya si sahihi na anatamani kuacha. Amepata mwongozo mzuri kabisa wa hatua gani afuate ili aweze kusitisha hayo mahusiano kwa namna njema kabisa. Ni kweli mahusiano yakisha kuwepo kati ya binti wa kike na wa kiume, hasa ya kingono, huwa tayari yanakuwa na madhara makubwa sana kisaikolojia, kimwili, kiroho. Lakini Ni bora kutafuta, kutengeneza na kufanya mambo kwa usahihi kuliko kuamua kuendelea kuishi katika yale mazingira kwa kuhofia labda kuachana. Yeah. Kwa hiyo Mungu huwa anatupa nafasi nyingine. Unaweza kuwa ulishaharibu, lakini ukishaijua kweli ya Mungu unaweza kuacha kwa mwongozo ambao umepewa hapa, na Mungu yuko tayari kusaidia kuendelea na maisha yako ya usafi. Sawa na lile neno la Zaburi ya 119 kwamba jinsi gani kijana isafishe njia yake ni kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Basi kwa kumalizia, ningependa niwaache vijana na neno kutoka Galatia 5:16 ambalo linasisitiza kuenenda katika Roho. Kwa hiyo neno linasema enendeni katika Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Labda unamwambia nini kijana kwamba ni umri gani anatakiwa aanze mahusiano? Sasa anaacha miaka yote, labda unaweza ukasema kitu, mimi nafikiri unaweza ukashauri kitu na mimi nitaongezea hapo.
Amen. Kuacha miaka yote si sawa, lakini pia changamoto kubwa kama swali lilivyokuwa, au huyu kijana walikuwa wamerenji miaka 11 hadi 19 na tayari walikuwa wanajihusisha kwenye mahusiano ya kingono. Kwa hiyo mimi ninavyotambua ni kwamba kuna watu ambao huwa wanapata neema ya kufahamiana na watakao kuja kuwa wenzi wao baadaye wa maisha katika umri huo wakiwa shule, miaka 18 huko 19. Lakini ninakachotamani kusisitiza, ni ngumu sana kusema hapa ni sahihi. Kuna watu wanaanza kufahamiana miaka 18, 19, lakini kufahamiana ninakozungumzia hapa ni ule urafiki wa kawaida, kwa sababu hata tukienda kwenye safari ama zile hatua za kuja kufikia kwenye ndoa, huwa kuna kitu kinatajwa cha urafiki, uchumba hadi ndoa. Kwa hiyo unaweza kukawa kuna mtu ambaye either ni binti au ni kijana ambaye ana maadili mazuri, anaenda mwenendo mzuri, mnaona mnaendana mambo yenu, mkakaa katika hali ya kuheshimiana, mkakaa katika hali ya utakatifu, katika mazingira ya urafiki, mpaka pale mtakapokuwa kuna hatua mmefika, kwa sababu kipindi hiki kama ulivyozungumza mchungaji, ni kipindi ambacho wanaandaa future zao. Kwa hiyo wako katika mazingira ya shule, mnapita katika shule zenu, mnasoma, mkifika hapo mbele labda mmemaliza vyuo vyenu, sasa kuna utaratibu ambao mmejiwekea, mnaona hapa sasa tunaweza kupeleka tukakaa sasa chini tukazungumza kwa ajili ya kujenga uhusiano wetu kwenda kwenye ngazi nyingine, labda tutoke kwenye urafiki sasa twende kwenye uchumba. Mimi ninawafikiri hivyo, sijui kama unaweza kuongeza kitu kingine.
Yes, nafikiri uko sahihi sana kwamba, na ndio maana nimetamani kwamba kama umeshaingia kwenye hayo mahusiano, unapositisha, tengeneza amani na watu wako, ujue utamuoa nani baadaye. Na kwa hiyo muwe marafiki tu wa kawaida ambao mnalenga kutimiza maono yenu na ndoto zenu. Of course hakuna age boundary ya kwamba ukifika umri huu sasa natakiwa uoe, ingawa kuna sociological pressure nje. Ukifika miaka 30, miaka 30, mbona uolewi, mbona uoi? Hayo mambo yapo. Lakini mimi ningeweza kusema tu neno moja kwamba umri wa kuoa ni ule ambao unaona kabisa umekuwa vya kutosha, matured enough, na unaona kabisa una utashi mzuri na maamuzi mazuri na malengo yako umewafikia kwa kiasi fulani, na unaweza kuwa na maamuzi ya kuendesha kile ambacho unakiingia kwenye maisha yako. Lakini kwa umri huu msikilize Bwana.
Mapenzi.
Wasichochee mapenzi mpaka pale atakapo
Umeandikwa kwenye yatakapoona vema yenyewe.
yenyewe.
Amen.
Yes.
Nakushukuru sana mchungaji. Basi huo ni mwisho wa swali letu la tatu lililokuwa lina kijana ambalo kijana alizungumza ni namna gani anaweza kusitisha mahusiano ya kimapenzi, how to stop love affairs. Kwa hiyo naamini kijana ambaye unasikiliza unaweza kusambaza ujumbe kwa kijana mwenzako mwingine. Huwezi jua kuna mtu anapitia mazingira ya namna hili, neno linaweza likamsaidia kumvusha. Lakini mzazi pia unaweza ukampatia kijana wako ujumbe huu akasikiliza na ikaweza kumsaidia kutunza ujana wake hata pale ambapo mahusiano utakuwa wakati sahihi umefika. Na hapo tumefikia mwisho wa mapitio ya kwa awamu ya kwanza ya maswali yetu matatu tuliyokuwa nayo. Ulikuwa nami Ana Shemhina kutoka Mjenge Mwanao na mchungaji.
Yeah, naitwa Beatus Saulo, mchungaji Beatus Saulo anayefanya huduma na Family Praying Women na counseling mbalimbali na youth training. Asante sana kwa kutusikiliza na Mungu akubariki sana.